Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mola subhanahu wa ta'ala katika falsafa tuliokuwa nayo siku ya leo, katika falsafa ya funga ya Ramadhani, ni Mola subhanahu wa ta'ala atueleza faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Shahida ni hadhar, atakayeipata Ramadhani akawa yuko hadhir, falyasum, aifunge Ramadhani. Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwandamo wa mwezi na mfungue kwa kuona mwandamo wa mwezi. Falsafa tunaoipata hapa ni kuwa tunaelezwa katika maana ya saum ni al-imsak anil muftirat, ni kujizuia na kile kinachofuturisha, ima kwa kula ama kunywa au kukutana kimwili. Maanake ni shahwa mbili, shahwa ya tumbo na shahwa ya tupu zetu, kwa hivyo twazifunga. Lakini maana ya ndani zaidi katika falsafa ya mazungumzo haya ni anavyotueleza al-Imamu al-Qushayri kuwa sumu liruyatihi, anasema alhau yaudu ila rabbil alamin, he inarudi kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika falsafa na wenye siri ya saumu huwa funga yao ni upeo wa juu zaidi, sio kula tu na kunywa. Na ndiposa hapo kaja kuona wanazuoni waeleza kuna saumu nafsi anil afat, kuna kuzuia nafsi ambao nafsi yako utaizuia na ni madhambi na makosa au iftar au kufuturu kwa aljawarih, kwa viungo vyako, macho, pua, sikio, mdomo, uchi wetu ambao kwamba tulikuwa nao. Hii ni tusaunu nafsi anil afat. Na kuna daraja ya juu zaidi ambao ni saunul qalbi anil afat, kuizuia moyo wako na makosa. Nafsi ni jawarih, viungo, mkono na mengineo na masikio. Na kuna yale ambayo kwamba ni madhambi ya moyo, ambayo hii ni daraja ya wenye kufunga, wanaingia katika daraja ya pili ambao ni saunul qalbi anil afat, maafa ya moyo. Watu wa moyo wazidiwa katika daraja na wale wanaofunga kiruhu. Saunu ruh anil sakanat, ni kuituliza na kuhifadhi nafsi yako, ruhu yako, ambao ni kubwa kuliko nafsi na moyo, ili asiishi yeyote katika roho asiyekuwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika daraja hii inatuonyesha kuwa funga sio kula tu na kunywa, bali funga ni daraja ya juu zaidi, kama anavyotueleza al-Imamu al-Qushayri, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yani man shahida ash-shahr fa iftaruhu ghurubu shams, anayehudhuria katika mwezi wa Ramadhani ikawa funga yake ni kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, basi kufuturu kwake ni jua linapopinduka, linapozama. Lakin man sama rabba shahr, ama yule ambaye atafunga lakini daraja yake ni kumlenga Mola subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wa mwezi, basi iftari yake haitokuwa ni kughurub shams, usiku wake na mchana wake inakuwa ni sawa katika kufunga, akitarajia katika neno alilozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lisaimi farhatan, anayefunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni wakati anapofungua kinywa chake, Siku ya Idi, na furaha ya pili ni anapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wanaolenga kukutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ikawa saumu yao yatofautiana na saumu ya wengine. Na ndio haya ndio katika maana daqiq jiddan tunayoyapata katika falsafa ya funga ya Ramadhani. Kwa haya machache tuliyozungumza, tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu zetu, atunyenyue daraja ili tuweze kufunga katika daraja ya kuwa tutakwenda kukutana naye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum, wa ila liqa. Saumu maqbul wa Ramadhanun karim.